Mweke huyo mtoto kwenye kinu. Mweke huyo mtoto kwenye kinu. Unashindwa nini kijana? Unashindwa nini kijana? Unadhani hapa niko kwa ajili ya mchezo? Hapa niko kwa Twanga! Twanga!
Hivi hii njia ninayotumia kutafuta pesa ni sahihi kweli au nimedandia mtumbwi wa vibwengo? Maana kama sadaka, mbona nimeshamtoa mwanangu, lakini bado hata dalili ya pesa siioni. Kwani matajiri wa Katoro walipitia njia hii au jitihada zao na bidii ndizo zilizowavusha na kuweza kuikamata pesa? Nishike lipi sasa? Niendelee ama niachane na hizi habari? Maana nazidi tu kupoteza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anaendekeza tamaa, pesa za haramu ndo anazitaka bwana. Weke mwana kamtoa kafara ili apate pesa. Huyu jamaa anasikiliza ushauri bila kutafakari, anayofanya hayana mfano kuigwa kwa jamii. Mistake, mistake, mistake amefanya. Mistake, mistake, mistake amefanya.
Nisikilize wewe mama, ulichokifanya unakifahamu vizuri sana tena sana. Alafu ulikuja hapa kwa mbwembwe ukadhani mimi sikufahamu chochote na kujua wewe ni mtu wa design gani, lakini ukashindwa kunijua mimi nilikupa dawa aina gani. Sasa hiyo ndo dawa ya kimbelembele. Wewe unafahamu kabisa mkweo ni kipi ambacho anachotaka kukifanya kwa sasa. Anaendea maisha yake, anapambania maisha yake aje kukutunza wewe na mwanao, lakini wewe unakuwa kimbelembele kwenda kumzuia. Unamaanisha nini? Acha mama, acha michezo michafu, acha michezo michafu. Hiyo ni dawa ndogo sana niliyokupatia. Sasa nakwambiaje, ukiendelea kumfuatilia mkweo kitakukuta kitu kikubwa zaidi ya hicho. Na sasa hivi acha mara moja unachokifanya, umenielewa? Unaniletea ujeuri, unaniletea ujeuri mimi? Unataka nikuongeze? Unataka nikuongeze? Nisikize nikwambie, mimi sio mtu wa mchezo kama jinsi unavyofikiria wewe. Wachezee hao hao watu wengine, lakini sio mimi Mwando Msisi, mtoto wa Kibigua kutokea Ndeni. Nadhani haujui vizuri familia ya mzee Msisi, eh?
Nenda Tanga wakwambie Msisi ni watu wa design gani. Sawa eh? Alafu naomba uache kitu ambacho unachokifanya. Acha kumfuatilia mkweo. Acha kila kitu kwenye maisha yako. Naomba utoke mbele ya macho yangu. Toka! Alafu kitu kingine ni angalizo tu kwako. Usipofanya nilichokwambia kitakukuta kikubwa zaidi ya hicho. Nenda. Ndende ndende. Mizimu ya nigamba. Nidamanye ndima. Nizeje sone. Hapo bado hicho cha mtoto. Endelea kufanya unachokifanya. Ondoka kwa ujeuri. Kitakukuta kikubwa zaidi ya hicho. Mimi ndo Mwando Msisi, mtoto wa Kizigua.
Wewe vipi, shida nini? Mbona umejiinamia wakati mimi nipo naumiza kichwa jinsi gani ya kupata pombe kali kuliko zote?
Chidadi, mimi siko sawa. Kuna vitu vinanichanganya.
Ndio useme.
Ni vitu vyangu binafsi. Sihitaji kushare na mtu yoyote.
Eh bwana, usiku nitibwa zivo. Vitu binafsi vinakaa sehemu za siri. Sikia, mimi sina stress, sina pain. You know? Sasa unavyokaa chini na kuumiza kichwa, unanichanganya. Cha kufanya tuende nikupeleke sehemu ambayo unaweza kutoa stress zako. Na nipata hapo.
Ni sehemu gani? Na kuna nini huko?
Twende kwa Mama Kalolo. Ana vitu vyangu. Yaani nakupa kitu kina alkoholi 280. Yaani kwenye tuta unaona mteremko. Twende.
Unamaanisha kilevi? Hivi nikinywa pombe unaamini nitaondoa haya mawazo yangu?
Sikia. Yaani kila kitu. Kwanza unakuwa smart, mtanashati, no stress, no pain. Niamini. Twenzetu.
Moyo wangu umeuteka, ukiwa mbali nateseka. Penzi paja nalitaka kama mtoto kwenye kanyeka. Usinione na cheka cheka, moyo wangu ushabweteka. Nimelizika kukupata, unachotaka nataka. Unataka nikupe nini? Nikupe nyumba au nikupe Lamborghini? Nina nyumba Kawe na nina nyumba Kisarawe. Ngoja kwanza nikune jicho.
Hivi wewe, hizi mbwembwe zote za nini? Umeambiwa mimi nina shida na wewe? Alafu cha kwanza, dada yako ni shoga yangu. Unajua nitamtazamaje dada yako? Eh? Muone vile sura mbaya, Una kitu gani cha kunipa wewe? Eh? Kwanza hata univutii. Lioni lishati lake. Pole.
Ah, sio hivyo. Unajua maisha hayaendi hivyo. Tunatakiwa kidogo tuwe tunaoneana huruma. Mi najua sura yangu haikuvutii sana, lakini tuwe tunaoneana huruma kidogo. Unajua mimi mtoto wa mwanaume mwenzako, si umenielewa vizuri? Na unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Sasa wewe usifanye kesho kuwa kama leo, badala ya leo kuwa kama kesho. Don't forget Ubungo Riverside. No money, no respect. No money, no love. No money, yes stress. Eh? Mwana vakura na kulinga. Zana mimi kizazi cha mapacha, boy from Iringa. Unalinga?
Kama nilivyokuambia, sina haja na mbwembwe zako. Wewe univutii kwa chochote, muone vile.
Yeah. Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifu.
Ehe, umejileta mwenyewe mtu mzima ovyo wewe. Umeona mimi wa kunidanganya eh? Umesema una shughuli, kumbe huna lolote na pesa yangu umechukua. Unafanya utapeli tu. Sasa sikiliza nikwambie, sitaki la mwazini wala la mnadi swala. Nataka pesa yangu. Si umenielewa?
Mama shoga yangu, mbona haya ni mapya? Alokuambia hakuna shughuli ni nani?
We, kitu ambacho ukijui, nimekutana na Mama Janeti. Sija download. Mama Janeti kaniambia mwenyewe. Sasa naomba nipatie pesa yangu.
Sikiliza nikwambie kilichojiri. Yaani iko hivi, Mama Janeti hataki kualika shughuli yake kwa sababu wewe ni mchawi.
Mchawi?
Kwa hiyo hapo mimi sina kosa, na huo ndio ukweli uliojiri.
Aha. Kwa hiyo umenizunguka umeenda kumwambia hivyo shoga yako ili mimi nisihudhurie kwenye shughuli yake. Sawa, hamna shida.
Wala sio hivyo shoga yangu. Mimi mwenyewe nashangaa sijui hayo maneno kayapata wapi. Maana aliniambia yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Alafu kingine, mkuu nilikutana naye leo asubuhi kabisa. Lakini cha ajabu akawa anapata tabu kuongea. Mwisho wa siku aliamua kukimbia. Yaani hata mimi nashindwa kumuelewa. Sijui ana tatizo gani.
Irene, naona hapa unataka kunichanganyia mafaili tu. Kwa hiyo sasa huyo Mama Janeti si amekwambia kwamba mimi ni mchawi eh? Nisiende kwenye shughuli yake. Hamna shida. Ila mimi niko pale pale, nataka pesa yangu. Alafu kitu kingine kuhusu mkuu, ni kweli amepata changamoto. Ila baadaye kuna kikao tutajadili vizuri. Kwa heri.
Anaendekeza tamaa, pesa za haramu ndo anazitaka bwana. Weke mwana kamtoa kafara ili apate pesa. Huyu jamaa anasikiliza ushauri bila kutafakari, anayofanya hayana mfano kuigwa kwa jamii.